Eyo eyo, mambo vipi faji yetu wa Fetty Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kujushana habari za hapa na pale zinazokuwa zinatokea pande tofauti tofauti, tukienda kwenye industry ya Bongo Movie, Bongo Flava, sports kule sehemu mbalimbali na kuna kusuzia hapa Fetty Media. So kitu cha msingi cha kufanya ni wewe kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe na kutani on notification ili uweze kuwa mtu wetu pendwa sana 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 kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia kutoka hapa Fetty Media. Kwa cha msingi ndio hicho tu. Kwa wale ambao walikuwa na sisi toka huko mwanzo, umekuwa na sisi lakini kubahatika kusubscribe, so it's your time now to subscribing Fetty Media. Bana, leo kuna habari nzito kidogo ambayo tumekusogezeeni hapa Fetty Media. Kwa kitu cha msingi ni wewe kuchukua muda wako tusikiliza kuna sisi moja kwa moja mpaka tamati ili upate kujua ni kipi ambacho kimetokea siku hii ya leo, na ukiingia ni utulivu wa hali ya juu sana. Yote ya yote, siko peke yangu, niko na mwenzangu anafahamika jina JR Austin. Tutakuwa pamoja mpaka pale tamati. Kuhusiana na habari kubwa kidogo ambayo imetikisa mitandao ya kijamii kwa sasa, upande wa Tanzania na hata nchi jirani hapa kidogo imeshtua wengi sana, juu ya msanii mkubwa au unaweza sema juu ya wasanii wakubwa kutoka nchini Tanzania, Marioo pia na Mbosso Khan, msanii wa lebo ya WCB. Kwa ni mengi makubwa yameibuka kati yao, na sisi tukaona si vibaya kama tutakusogezeeni habari hii moja kwa moja kupitia chombo chako cha habari hapa Fetty Media, ili upate kuenjoy kupata hauheni fulani baada ya uchovu wa kazi na nini, mida kama hii moja kwa moja unakwenda kupata habari moto moto. Bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi mzee?
Safi safi. Labda kwa kuwakumbushia tu, pengine unaitwa nani na vile unapiga mishe gani?
Okay, mimi naitwa JR Austin, ni mdau wa habari hapa Fetty Media, lakini kwa mtazamaji ambaye ni mara ya kwanza anataka kujiunga na Fetty Media, atasubscribe na pia atabonyeza alama ya notification ama alama ya kengele ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kama Fetty Media, akitufollow atakuwa ametisha kinoma noma. Yeah.
Bana, juu ya hivi vitu ambavyo vinaendelea kati ya vijana wawili hawa ambao wanafanya vizuri kiukweli, especially Marioo pia na hata Mbosso, na tunaona kwa wanakimbiza kwa YouTube katika number 1 on trending juu ya nyimbo yake Nimepotea. Kwanza tukianza kwa upande wa huyu Mbosso na trending yake ya ujio wa nyimbo yake mpya ya Nimepotea, unaizungumziaje?
Nyimbo ni kali, nyimbo video kali kwanza, amecheza katika uhalisia wa nyimbo, ujue nyimbo na video vimeenda sawa. Unakuta msanii mwingine anaimba hiki lakini kuna video anaweka vitu vingine. Kwa hiyo ameweza kuonesha utofauti, ubunifu mkubwa kama kaka yake Diamond jinsi anavyokuwa mbunifu. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ni nzuri na inasumbua sana mtaani na inafanya vizuri pia, ina ujumbe mzuri. Yeah.
Lakini pia nakwambia Diamond ameparticipate kwenye swala zima la kutoa idea kujua hiyo video. Umezungumzia Diamond ni mtu ambaye ni creativity kabisa, anakuwa anabuni hivi na vile na nini. Kwa upande wa ubunifu, unadhani wasanii wengine wanakwama wapi?
Unajua unakuta msanii mwingine anaanza tu kunani kufanya nyimbo ili mradi yani atoe video kali nini avae apendeze, lakini anashindwa kucheza na idea nyimbo inataka nini. Kwa mfano mtu labda anaimba nyimbo ya maisha magumu ila yeye anataka apendeze. Kwa hiyo ndio maana anakuwa anaenda tofauti sana na idea. Watu wengi sana wamebase sana katika kupendeza kuliko hata kucheza uhalisia. Yaani yeye anajali tu location kali nini. Ila kuna baadhi ya madirector ukiwasikiliza unaweza kupata kitu kikubwa, kama Mbosso amekwambia tumekaa mimi na director pamoja na Diamond. Kwa hiyo unapopata mawazo kutoka kwa watu tofauti tofauti ndio unafanya kitu kizuri. Yeah.
Lakini pia unazungumzia swala la kusema kwamba mtu ana nyimbo yake ni mahazi fulani ya furaha, anataka ni mahazi fulani ya maybe maisha magumu, atataka avae vizuri, apendeze kwenye magari makali. Lakini pia tunaona baadhi ya wasanii ambao wanajiongeza, nyimbo inakuwa ni ya maisha magumu, lakini kuna kuwa na utofauti fulani hivi wa kutofanana na mwenzie. Mnaweza kuzungumzia kwa upande hata wa wasanii wengi wamefanya vitu vya kitofauti, na kama msanii inabidi uwe mtu wa kufanya kitu ambacho chako kwako mwenyewe, ambacho sema mbona kama mtu fulani. Unadhani kwa nini wasanii wengine wanakuwa ni ile kukalili tu? Kwa mfano mimi maisha yangu magumu, nitavaa nguo zilizochanika, nita nani kijijini, nitasijui hivi na vile. Why? Akili zao zimekomea hapo.
Yani ndio maana kama nilivyokuambia, yani kila mtu anataka Apendeze awake, yani anaona, ah, mwanangu ulipendeza baba, lakini anashindwa kuangalia nyimbo ilikuwa inahitaji nini.
Yaani nyimbo inahitaji sawa maisha magumu. Ndio sasa uko kijijini na maisha magumu. Wengi sana tumeona wasanii, when you go about life difficult life, unaenda unakuta kwenye maisha magumu, vinyumba vya manyasi. Unadhani kwa nini wanakuwa na ahadi hiyo moja kila siku? Wanafanya hivi.
Inatokana na nyimbo jinsi na kitu inachokitaka, kwa sababu huwezi uka act kama maisha ya kijijini afu ukaactia mjini, japokuwa kuna maisha magumu, kuna sehemu zingine zina maisha magumu. Yeah, lakini ila asilimia nyingi naonaga ipo hivyo, lakini ni jambo ambalo wanakuwa wanakosea, kwa sababu hata mjini pia kuna nyumba ambazo sio za majani, lakini unaweza ukashuti tu fresh maisha magumu na watu wakaelewa. Kama Diamond ile pale yatapita, umeona ile ya mjini nini, yani
All about life.
inahusu maisha magumu, lakini wameshutia mjini tu.
Okay, wacha tusiwapoteze sana wapenzi wetu wafuatiliaji wa Fetty Media. Tuende katika main habari ambayo imetufanya usiku, unaweza kusema mida hii, kuwasogezea wafuatiliaji wetu wa Fetty Media juu ya jambo kidogo ambalo lilishua watu wengi kutokana na interview ambayo alifanya Marioo juu ya Mbosso Khan. Inaonekana kama walikuwa namzungumzia Marioo kwamba alikuwa na utofauti na Mbosso, lakini leo tumepata kuona some interview kwamba Mbosso amefunguka na kuongea kwamba kiukweli anachofanya bro Marioo hakiko sawa na is not true. Ni all about nyimbo yao ambayo walikuwa wameexpect kuitoa, sijui wako njiani wameitoa, washaitoa. Inasemekana kwamba Mbosso alikuwa ni mzito sana kwa upande wa nani, Marioo anavyodai. Wewe kwa upande wako kwanza unazungumziaje hali hii ya msanii ambaye anajimiliki yeye kama yeye na ambaye yuko kwenye lebo kuwa na ugomvi ambao kidogo hauleti tija yoyote? Na ile leo nakwambia walikuwa wanakutana mazoezini, lakini Marioo alikuwa anakausha mchani yeye, ila anatoka ku speak out sehemu nyingine.
Kama alivyosema ni kitu ambacho mtu unakuwa unakosea, kwa sababu kama mtu unakutana naye itabidi umuelekeze kwanza ili ujue mwisho wa siku inakuwaje, ushaona. Na nimefuatilia hiyo interview na Mbosso mwenyewe amesema kwamba alifanya nyimbo kwa wakati na wala hata kumsumbua. Na maana hilo ni jambo la kukaa tu kuongea, kwa sababu wao ni wasanii wakubwa, afu kila mtu ana mashabiki zake. Unaweza kukuta mashabiki wengine wanamkubali Mbosso, wanamkubali pia na Marioo, kwa hiyo wanaweza kujipunguzia baadhi ya mashabiki. Ya, mimi nawashauri tu wawe kitu kimoja, kwa sababu wote wanafanya vizuri na hizo ngoma zikitoka na imani itakuwa kali sana.
Lakini pia tumeona return ya msanii wetu Marioo amekuja ku apologize juu ya kile kitu ambacho Mbosso anaweza kusema amemkiweka sawa watu wa Tanzania ambao walikuwa hawaelewi hiki ni nini na nini, lakini Mbosso akaja kuweka sawa. Lakini pia tumeona Marioo ameonekana ni kweli ameguswa na kile kitu na ametaka kuonyesha okay my bro, let it finish all of these things, kwa sababu tu yaishe, tufanye mambo mengine, mziki wetu zidi kwenda na mambo mengine ya kuzungumzikana mara hivi na vile haipendezi. Kwa upande wako wewe, hatua ambayo amechukua Marioo kujishusha kama mdogo, maana nikizungumzia mdogo kidogo tunaona Marioo kidogo na kina Mbosso ni wakubwa. Marioo amemkuta Mbosso kwenye game as a brother, akajishusha. Kwa upande wako unaona ni sahihi kwa msanii ambaye ajitegemea kama yeye, hategemei lebo na ni msanii mkubwa kwa sasa, kuenda ku apologize swala zima la yeye na Mbosso?
Yeah, ni kitu kizuri alichokifanya, kwa sababu kuishi katika peace and love inakuwa ni kitu kikubwa sana. Alafu isitoshe ni kwamba kuna nyimbo unaweza kuifanya afu ikamtegemea fulani fulani, akikaa hapa itakuwa kali sana. Kwa hiyo tunaweza tukakosa vitu vikali kwa sababu alichokionyesha Marioo ni kitu kizuri sana, kuonyesha peace. Marioo sijaiona akiwa na beef na msanii yoyote yule. Anaishi fresh na watu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kujishusha bro.
Okay. Mimi nikushukuru sana, pengine tuwaachie wafuatiliaji wa Fetty Media wapate kuachia mawili matatu juu ya jambo zima ambalo limeendelea kwa muda mfupi, naweza nikasema, sababu hajachukua muda sana toka afanyiwe interview Marioo pale kwenye The Switch ya Wasafi, na leo tuko na interview ya Mbosso pia. Kwa hiyo nafikiri ni mambo ambayo yameenda kwa ufupi na mfaji wetu wa Fetty Media. Cha msingi endelea kusubscribe na kutani on notification, comment there about kitu ambacho tunakuwa nakusogezea mezani. Fetty Media, better for life. Asante.